No. Hii kitu jana.
No, hapana mama.
Yenye nilichapwa siwezi haiwezi rudiwa tena.
Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Toke.
Hapana.
Toke.
Kudelete tutadelete tu. But mimi sasa I'm capable of retrieving those messages.
Okay. Hiyo ilinishangaza sana. Nikashindwa umeitoa na nimefuta. Ingine ni ya miaka 2.
Tunazileta zote.
Tena nikashindwa hiyo nayo imetoka wapi?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
So, Susan,
Yes.
sababu ya mimi kukualika hapa, na ningependa kwanza nikushukuru kwa sababu ya kuchukua simu yangu
Karibu.
hata baada ya yale mambo ambayo yalitendeka. Lakini kama nilivyokuwa nimesema awali hapo, mambo kwa familia hufanyika, unakuwa na mvurugano, though haikuwa ati si ni mzuri sana, but pole pole kwa hayo. I hope haukuumia.
Ah, niko sawa. No worries.
Okay.
Yes.
Hiyo ni mzuri. So maana ya kukuita hapa ni kazi ambayo mnafanya, si ati ni mbaya, na ni kweli mambo hufanyika, na mambo iliposemekana na mlipopata mambo kwa simu yangu, so nilipolala nilifikiria sana.
Ni kweli. Okay.
Nikafikiria sana, unajua lazima pia ufikirie familia, uone ni nini.
Ni kweli.
Nikajaribu kufikiria nikaona, ai, hata kana kwamba kuna mambo lakini haijanipa amani sana ndani yangu. Kwa sababu hata kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika, yakitendeka. Unajua ni kama hata mama mwingine nimeona amebadilika sana. Na kubadilika kwake imekuwa ikichukua muda.
Kubadilika inakaaje? Na nilisikia time tulianza na nyinyi ukisema hauishi huku, most of the time uko na Manga.
Unaje? Yeah, most of the time niko na Manga. Lakini kuna wakati nilikuwa nakuja frequently. Lakini ndio maana nimekuambia kuna msukumo mwingine. Unajua ninapokuja nyumbani alafu unaangalia unaona ni nini. Juu sasa inakuwa ikaanza ni kelele. Nikaona ni kama either ni heshima inakosa. So unaona ukiangalia vitu kama hizo, unaona either unyamaze ama ukae na huko. Kwa sababu mahali ambapo kuna kelele na ukiona huyu mtu nikiona amebadilika hivyo nikaanza kushindwa ni nini. Sasa unaona mambo ingine inakuja inakusukuma. Inakusukuma, unajaribu kuangalia amani utatoa wapi.
Mtoto wapi? Time yenye unaona amebadilika, sijui ni kama anakusukuma sukuma somewhere. Umekaa chini ukamuuliza, mama Mwangi, shida iko wapi? Ni wapi hapo maybe tumekosea, tunaweza badilisha. Umekuwa na hiyo conversation? Unajua mtu akibadilika kama ni partner wako na umekaa na yeye for those years, mnakuanga na time ya kuongea. Umeimuuliza swali, muulize, mama Mwangi, shida imetokea wapi?
No, sasa hiyo nayo time, si unaona sasa wakati nimeona badilika, ukisema hivi naye anasema hivi. Yaani inakuwa ni kama mvurutano. Unajua inabidi sasa unyamaze. Na ukinyamaza tena unasikia, oh, nimeenda chama. Nimeenda wapi? Hayuko kwa nyumba, nikiwa hapa sasa na unashindwa nilikuja kufanya nini? Hakuna mambo na kudiscuss, we cannot discuss anything kwa nyumba.
Okay.
Na unaona sasa kama ni kwa anawacha wapi? Watoto sasa ndio wanakuja wanafanya nini? Hata kuna wakati mmoja alikuwa aliniambia, "Hey, daddy, umebadilika sana." Na nikamwambia nataka tu kuwa cool. But sasa unaona vitu zingine zikakuja. Naye Mama Victor naye ndio huyo, ni mpole. Na sasa katika ile upole unajua naye sijui kilichofanyika ama kilichonishika, but unaona ni kama unaona if I had a woman like this as a wife, familia inafaa kuishi namna gani? Inafaa kuishi hivi. So naona yule ni kelele, nikisema hivi asikii.
Okay.
So unaona kukuja kwangu inakuwa ni once once.
Once, once.
Juu hata ninashindwa kwa nini ninakuja. So nikakaa nikafikiria, nikaona kweli mtu hukosea. Na venye mtu hukosea, sikuwa nimejiuliza hayo maswali. Unajua saa zingine Bila kuongea ama bila kufikiria, kama mambo ijakuja ujuangi.
Hujuangi.
Ujuangi. So venye nimefikiria usiku, nimekuwa nikifikiria, nikaona hapana, hii sio kawaida, na mambo mengine hasa hata unashindwa utaielezaje, eh? Utaichukua namna gani? Unajua saa zingine ni mzuri kama ningeongea maybe na wazee wenzangu wangeniambia hivi, lakini nilifanya nini? Nilinyamazia tu, nikasema maybe itakuja kubadilika, itakuja kubadilika.
Kubadilika. So kitu all this long umekuwa ukijiwekea, hujakuwa ukicommunicate na mtu, maybe unajua mtu huongea, maybe you have a best man mwenye unaweza kuwa unafunguka.
Badala
Huko you communicate with anyone?
Unajua sasa niliona kudiscuss mambo ya familia na venye wanaona mimi ni mpole huko, wanafikiria kuna raha, kuna raha ndani ya nyumba, kuna amani ndani ya, kumbe hakuna. Yani nikajaribu kuona maybe at some point itakuja kufanya nini, itakuja kubadilika, kwa sababu sijui kwa nini napiga kelele, sijui ni nini hiyo kubadilika badilika. Nikasema tu ni hali ya wanawake saa zingine, lakini nikanyamaza tu.
Okay.
So nikaona hakuna haja ya kufanya nini, kuanza kudiscuss, unaona. So nikaona ni kama heshima imeanza kufanya nini, lakini nikasema tu acha nitulie. Mambo ikajileta ikajileta mpaka mahali imefika sasa.
Okay. Okay.
Ndio maana nikaona nikuita tuweze kudiscuss.
Okay. Okay. Unajua jana umenipigia simu ukaniambia, Susan, nataka ukuje kwangu kesho.
Kosa.
Kuna vitu ambazo ningetaka tuongee.
Yeah.
Ukajaribu kuinsist kama tunaweza ongea kwa simu, ukasema hapana. Vitu zingine ni vyema watu wakiongea face to face.
Sio za simu.
So kuna shida yote imetokea, Mama Mwangi alienda ama mlisolve vitu zenu, mmefikia wapi? Juu jana tukitoka hapa nilikuwa na situation ilikuwa hapa, sijui wewe umefanya hivi, wewe umefanya hapa, ilikuwa ni blame game.
Ilikuwa ni blame game, na sasa unaona hata hiyo kublamiana na nini, hata si ati tunaongeleshana vile, ni saa zingine pesa ya kitu fulani hiyo tu.
Okay.
Na hata hatukaribiani, niko pande hii, ako pande ile.
In short, Mama Mwangi bado ako kwa hii boma
Sasa bado ako tu kwa hii boma, hajaenda na hatuongei.
na hamuongei.
Sasa unaona kukaa kama wanyama sasa saa zingine nakuwa sio mzuri. Nikajaribu kufikiria nione maybe kama kulingana na venye mlifanya. Unajua wakati mliniita sikujua ni nini, eh? Nikafikiria nikaona hata yeye si alikuita na ikawa mlikuwa mnafanya nini, mnataka simu yangu ili muone nafanyanga nini huko. Juu sasa sinaona hiyo kelele yake kila wakati, oh, wewe ulipata wanawake wengine huko.
Okay.
Sasa nikiingia tu ni hivyo. Sasa simi nitanyamaza tu, nitanyamaza tu kwa sababu ameanza kelele.
Nyamaza tu.
So mi nafanya nini?
Kelele.
Narudi tu nyuma na manyamaza tu nione labda atafanya nini, alafu anatoka anaenda, hakuna kuongea. So mi hata nashindwa nafanya nini hapa. Kesho yake narudi kazini, naenda nakaa huko na nyamaza tu. Sasa unajua nimechange climate, mambo yote inabadilika.
Okay.
So ndio nilikuwa naonelea, unajua wakati wa kwanza mlisema simu ya Mwangi ndio ilikuwa na messages
Ndio tulipatanga message zake.
na mkanionyesha simu ya Mwangi na nikaona hizo messages.
Kweli.
Kakuja ya pili, simu yangu na simu ya Masi, eh? Yote mkaangalia. Wakati mliangalia yangu, kuna jambo nilifanya hapa juu nilikuwa najua okay, kuna message ya Mama Ali, kuna message ingine hapo iliingia kimakosa makosa ya Masi. So nilifanya nini? Ilibidi ni delete. Eh? Nilidelete tu hapa.
Ulikuwa umezidelete.
Sasa alafu ndio nikashindwa wakati ulichukua simu, si nilijua sasa imeenda hiyo. Sasa nikajiuliza uliipataje? Juu mimi sikuelewa. Eh? Na nimeifuta kabisa, haiko tena hapo, imeenda.
Sasa
Tena naona unairudisha hapo. Sasa nikashinda, alafu ingine ya miaka 2 inarudi.
inarudi.
Eh?
Unashangaa sana magic gani yenye tunatumia?
Sasa hiyo magic ndio nilishindwa. Ulifanya namna gani? Hiyo kitu ilinishtua sana. Sikuamini hata mimi mwenyewe.
Okay, sisi nikikwambia huwa tunadili na mambo ya familia, kujaribu kusolve, kuongea. There is a way huwa tuna manage ku retrieve message za watu. And unaweza fikiria umedelete, Umeenda hadi kwa spam umezidelete. Unafikiria maybe you can't retrieve it. Unajua mtu anasemanga, ah, mi nikienda kwa spam ni kila kitu umedelete haiwezi retrieviwa. So there is a certain code fulani tunakuanga nazo. So nikipata kuna message yoyote umedelete, hiyo code nawekanga, hata kama ulidelete miaka ngapi, as long as hiyo simu na sim card iko kwa hii simu, I can be able to retrieve those messages. So ndio maana huwa tunasema hii show yetu we deal with a very loyal and a faithful people. Juu maybe kuna mtu maybe mlikosana naye like 2 years ago, maybe 3, na bado hizo vitu ako nazo. So siwezi kujudge by the look of things. Maybe uliblock huyo mtu mkafanya nini, but sasa mi naweza jua ukweli we ni mtu aina gani. Nikishaweka code nione zile vitu zote umekuwa ukidelete. So hiyo ndio yenye nilifanya. Najua ukinipea simu huko unajua.
Siku
Hata watu wengi hawajuangi. Yes.
Mimi nafikiria nimefuta na hiyo imeisha sasa.
Kudelete utadelete tu. But mimi sasa I'm capable of retrieving those messages.
Hiyo ilinishangaza sana. Nikashindwa umeitoa na nimefuta. Ingine ni ya miaka 2.
Tunazileta zote.
Tena nikashindwa hiyo nayo imetoka wapi?
Zinajileta tu zenyewe. Ndio maana nakwambianga sisi huwa tunadeal na ukweli.
So hizi simu zina mambo mingi sana.
Ni technology, si AI, technology. So usifikirie ati juu umedelete you are on safe side. Hapana, huko sasa ndio nakupata vizuri kuliko hata mwenye hajadelete. Juu hiyo ndio nitajiuliza mbona huyu msee alidelete.
Oh, hizi zingine.
Unajua inanipea question, mbona umedelete? But kama umeandika zingine zinaweza nipita hivyo, but wewe ukidelete nakuwa interested na hii kitu. Ni kama imewekwa na marker pen ya red.
Oh. So venye mliniita, unajua siku hata nimemwambia unakuja.
Nani?
Mama Mwangi. Hata hajui uko hapa.
Hujamwambia?
Unajua ametoka ameenda kwa marafiki zake.
Okay.
Yaani kama nyumba imekuwa joto sana.
Kwenyu kuna joto we.
Hata joto ya kukaanisha. Unaona hiyo joto imekuwa mingi sana.
Kwanza especially if kama hamuongei na mtu wako, maybe hata anashangaa the next step itakuwa ni ipi.
Sasa kukaa kwa nyumba inakuwa ni shida sana. Lakini sasa sitaki hiyo shida, nataka tuone maybe. Ndio maana nikafikiria nikuite ndio nione. Nikafikiria nikaona simu ya Mwangi mlifanya hiyo ni sanitize. Yangu mkaisanitize. Lakini yake haikufanyika nini?
Haikusanitiziwa.
Haikusanitiziwa. So hapo ndio nilikuwa nataka ufanye nini? Hapo ndio sasa unaingililia. Tuone. Ndio hata nijue. Unajua kuna mambo mengine najileta tu juu. Kuna vitu nilifikiria. Kama ningekuwa nimeona hii kitu zamani, ningejua labda mbona ananiongelesha kwa ukali. Kila wakati ni mimi ndio niko na shida, nafanya ni kama kusukumwa kwa kona.
Okay.
Unajua anaweza fanya hivyo maybe kwa sababu anataka kucontrol, anataka kuficha mambo ingine. So akitaka kuficha inakuwa mimi sasa ndio nini? Mimi ndio mbaya. Nilifikiria hiyo mambo sana. Ona either. Na sasa mimi siwezi jua, kishafuta si amefuta.
Yeah, amefuta. So the reason as to why ulinipigia simu ni juu, in short, you want us to sanitize Mama Mwangi. Mbona tumsanitize na tushajua kila kitu?
Hiyo ndio.
Si alikubali it's true amekuwa uhusiano na Mwangi.
Ni kweli, lakini sinaona uhusiano yao si ya, ni kama ni msimu wa Disemba. Lakini hii mambo ya yeye kuniona kama mimi si mtu kwa nyumba ilianza kitambo.
Okay.
Unaona? So nikafikiria maybe unajua mtu hufananisha mtu. Na akinifananisha na mtu itakuwa sasa mimi nitakaa ni kama I'm useless.
It's true.
Itakuwa ni kama niko useless. So nikafikiria maybe hata before Mwangi na ndio afikie Mwangi, labda ni kitu ilikuwa imeanza na huko sijui.
Okay. So want to know how this thing ilianza.
Lakini venye simu yake amekuwa kiact na mimi hata sishikangi simu yake.
Oh, ushikangi simu yake?
Hapana, ya nini?
Aiya.
Sishindangi yeye hata ikilia hapo. Kama ni sister yake amempigia, kama ni daughter amempigia, aongee. So nilikuwa nataka nimuite.
Okay.
Nikimuita aje Tuangalie nini? Tuangalie hii simu yake. Nisaidie kuiangalia juu wewe sasa ndio mnajua hii mambo.
Hata unataka kumsanitize.
Sasa sio mimi, ni wewe.
Ah, wewe. Okay, mi sina shida na hiyo.
Sasa wewe
So hana habari ya kwamba tunafaa kumsanitize.
Hana habari, hata ajui uko hapa. Ajui.
Inakuanga poa ukipata mtu off guard. Hana time ya hata akidelete haina shida.
Wacha nimuite nimwambie. So yeye alitoka tu, nikaona boma hata kama zina mambo zingine sio nini.
The person you have called did not answer. We have notified them that you tried to call. If you wish.
Mbona hachukui simu? Yeye anajua amenikasirikia mbaya sana. Naweza shindwa, mbona ananipigia simu? Hello?
Hello.
Eh, ũhoro waku?
Eh, Mwega.
Ĩĩ.
Eh,
Kaĩ ũthire kũ?
Niĩ no ngũthiĩte kũrora andũ ngwendeirie maĩ.
Eh. Eh.
Manjĩra nĩ mararehe mbeca, ndona maikara mbeca ingĩ ngaro nĩkĩ gĩtũmire ikarie mbeca cia maĩ.
Okay.
Arabu nĩngũgereraga ha mũtumia ũngĩ na hau maragĩire na macakaya hwaĩ.
Okay.
Rĩu nĩwona rĩu no nginya ndakĩgera ho tondũ no neighbour citũ rĩ, ngĩmenye nĩ atĩa nĩgetha hwaĩ-inĩ ngĩmenya kana nĩ ngũgĩcoka nakuo. Ĩĩ.
Okay. Rĩu rĩ, hena kĩndũ ngwendaga ĩ.
Ũkwendaga atĩa?
Hena kĩndũ ngwethaga ĩ.
Ulikuwa unataka aje?
Hena kĩndũ ngwendaga ĩ.
Eh,
Ndiũĩ kana no ũke ũndutĩre.
Kĩ?
Ndũgĩũke tondũ ndĩrenda kuma nĩgetha tũkĩbangane.
Unataka kwenda wapi?
Eh?
Ai, kwani unataka kwenda wapi saa hii na ni mapema na hata lunch sijapika lunch.
Ĩ harĩ na thimũ nda Tiguo ndĩrakĩenda gũkĩharĩria.
Eh.
Ĩ.
Si uningoje kama dakika 5 hivi nikuje hapo niwe nimefika.
Ĩ.
Sawa.
Sawa sawa. Acha tumsubiri kidogo ndio akuje.
Okay. Haina shida. Mi mahali naitwa nisaidie. I'm ready to go.
Okay.
Na mimi acha nikwambie Baba Mwangi, mi sitaki siku moja ukawahi kaa chini useme watu Eastern TV walikuja wakaniharibia familia yangu. Don't ever regret that. At least unajua ukweli, ushajua side ya familia yako vile iko, ni watu aina gani. At least sasa mnaweza jua makosa ilitokea wapi. You can talk, you can solve. Si ndio? At least mtu akijua ukweli inakuanga easier tena kuheal inside.
Ni kweli.
Juu vile nimekusikiza ni kama kulikuwa na hizo sense za Mama Mwangi, maybe sijui alikuwa anakufanyia hivi, una notice amechange. Unaona ulikuwa na opportunity ya kuongea na yeye, but wewe sasa ulikuwa unaona ni kama create time na mimi.
Nilikuwa
So unakuwa tu busy na kazi.
Alafu unaona sasa ni ile kunifokea. Yaani inakuwa sasa nishindwa, ai kweli niko na makosa. So unamwacha kwanza afanye nini? Natulia tu na step back. Badala ya juu hapa kwa hii nyumba hakujai kuwa na vita. Lakini kelele si ati nakosa. Atainuka ainuke, alafu mimi nafanya nini? Ninatulia tu. Ninauliza nitaenda lini? Eh? Unajua kuna mahali ingine unaweza ingia alafu uone hapa hakuna amani.
Hakuna amani.
Hakuna amani hata kidogo. So mimi naona tena kaa hapa siku ingine kufanya nini? Afadhali niende. So mimi nafanya nini?
Unaenda, unarudi job tu.
Mimi nawaambia tu nimeenda na simuonyeshi ati niko na jambo. Nikifikiria atafanya nini? Atabadilika. Na alafu unaona
Unajua kuna kitu nimeona. You were in fear of challenging your wife maybe kuface hii reality ya mbona wife yangu amechange. Yani instead umu-approach uko na ile uoga ya na nikimpata nifanyie hivi na hivi. So unafikiria nikinyamaza maybe ataona shida yake. Na I think hiyo ndio inafanyanga familia sometimes kunakuwa tu na Mshike mshike.
Alafu unaona wakati mwingine unaona kwenda kuongelelea familia yako huko nje, watu nao si wa kuaminika. Manake utasema hivi, hiyo mambo venye itaenda kwa huyo mwingine haitakuwa hivyo. Itakuwa oh, alikuwa anataka kuuana, oh, aliwekewa poison. Lakini sio, haikuwa hivyo, ni venye tu hatukusikiza Hatukusikizana.
Hamkusikizana.
So unaona saa zingine unaona kwa sababu ni boma, wacha tufanye nini, wacha
Hii mambo msiongelelee huko nje.
Isiongelelewe huko nje, tusolve wapi?
Hapa in between.
Hapa tu kindani tu, juu ati si ati ni mambo ati itakuwa kubwa. So nilifikiria maybe nikinyamaza itakuja kubadilika, kumbe ile kunyamaza ndio maybe hiyo kidonda ilikuwa nini, imeharibu mambo mpaka imefika wapi, mpaka imefika mahali imefika.
Inaharibu mambo.
Tena hata nikaona okay, hii kuwa just a father figure na sionekani pia imechangia pakubwa sana. Unajua saa zingine mtu unakubali kwanza makosa, lakini sasa yeye asipokubali makosa, sasa sinaona itakuwa
Hapo ndio shida itatokea.
Itatokea sasa, mimi ninaona makosa yangu, yeye haoni makosa yake.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.